Kimoja si kidogo, ni kikubwa, nacho ni talaki, kupokea. Ndio mara nyingi utaona sisi wanafunzi wa upande huu huwa tuna talaki na tuna heshima na mashekhe wetu. Upande ule mwingine huwa hawana talaki, husikiza no. Akishasikiza kaseti huwa ni shekhe, na kishakuwa shekhe hunena takalo. Lakini upande huko kila mmoja huwa anakubali an sheikhin an sheikhin an sheikhin. Ndio mara nyingi utaona sisi shekhe langu amesema, shekhe wangu amehudhuria, shekhe wangu yupo. Lakini wale wengine huwa hata hodari hata kuliko Imam Shafi kwa ile imamu tuaje ilmu alionayo. Kwa hivyo tofauti ni talaki, kupokea kwa elimu, kupokea kwa adabu, kupokea kwa heshima, kupokea kwa mifumo miema, kupokea tarika njema, ndiko ambao kwamba kumeweza kuleta mazuri katika mujtamai wetu.
Ukaenda kusoma kwa shekhe akakusomesha kwa kukusudia, kwa itinai, na wewe ukapokea, utanatalakaitu, nimepokea kwa shekhe fulani. Ikiwa umehudhuria darasani utasikia samitu au kana yakulu, lakini talaqaitu. Atalaqi ndio wasilatu taraqi. Ukitaka kupanda pana talaqi. Wazee walikipokea kwa talaqi, abun an abihi, baba babake, wa hakadha. Mtindo ni hono, fayalaka min aba kiramin wa ajdadi, mababa watukufu ni hao, mababu watukufu ni hao. Silsila za ilmu ziko, sio kwa Ahlul Bait peke yao, kwa milango mingi. Hadramaut, Sadat na Ali Baalwi wamepokea kwa wazee wao na silsila zao ziko kwa njia nyingi sana. Kama mimi njia yangu ya juu kabisa nimepokea kwa Al-Habib Umar ibn Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na wazee wangu mmepokea, lakini yeye ndiye mkubwa kuliko wazee wangu wote. Na yeye amepokea kwa Imam Al-Habshi, na Imam Al-Habshi amepokea kwa Aidarus bin Umar, ndio khatimatul muhaqiqina. Aidarus bin Umar Al-Habshi ukisoma katika kitabu chake Uqudul Laali au Iqd al-Yawaqit al-Jawhariya, utaona ile silsila ya elimu yake, amepokea kwa nani, amepokea kwa nani. Tunaweza kueleza moja kwa moja mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na njia ya wazee, babu kumpokea babake. Hii ndio elimu yetu, si wao tu, mashekhe wako kadha kadha, wala Al-Amudi wana silsila zao mpaka kwa Mtume, Bafadhili wana silsila zao, Baabadi wana silsila zao, watu wengi, Banafi wana silsila zao. Siwezi kuhesabia, maanake kabila ambazo kwamba si masharifu ndani ya Hadramuti wenye elimu ya kurithiana karibu ya kabila 400, na wao baba kwa baba, baba kwa baba. Maanake Hadramuti kama alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya ya Imamu Tabrani, tumbitu al-awliyau kama yumbitu rabiu al-baqla, huotesha mawalii kama nana mvua ile ya kilimo ioteshao mboga. Wako wengi mawalii na wako wengi matakii, elimu yao ni elimu ambayo kwamba safi kabisa.